Asante. Kumekuwa na maoni mbalimbali hasa kwa wanaharakati kutoka nchi tofauti juu ya ile njia ya kutekeleza adhabu ya kifo. Hapa tumekuwa tukitaja tu juu ya kunyongwa hadi kufa. Ina maana tuseme Tanzania tunatekeleza kwa hii njia ya kunyonga. Lakini kwa nchi nyingine wamekuwa wakiongelea pia njia nyingine za kutekeleza adhabu hiyo ambayo haitamsababishia maumivu huyu mtuhumiwa, yani afe kwa amani, tunaweza tukaita hivyo. Pia hili kwa Tanzania tunalisemaje au kwa nchi za Afrika, na limetekelezeka kwa kiasi gani juu ya hizi namna sasa za kutekeleza hii adhabu ya kumuua huyu mtu?
Asante. Of course modality ya kunyonga duniani kote ni karibia inafanana. Kwa mfano, tutoe mfano mdogo, hata Marekani 2003 walipomnyonga Saddam Hussein, walimnyonga kwa kuhang, hiyo kwa kumhengisha, sio nisemaje kwa Kiswahili, lakini walimnyonga kwa ukatili ambao watu wengi wanaipinga. Tena ilikuwa wenyewe waliweka hadharani kwenye media kabisa, TV zikiwa live, lakini wamekuwa watu mbalimbali wakishawishi kwamba badala ya kuwa na adhabu ya kifo ya kunyonga kwa kumning'iniza na kumwekea mashine, basi kuwa na njia zingine mbadala, labda kuwa na njia ya sindano, waita injection, ambayo itamfanya mtu afariki akiwa na mateso yote. Na Marekani amekuwa na hizo mode, lakini hawajafuta ile ya kunyongwa hadi kwa kuning'inizwa. Kwa hiyo kwa Tanzania mchakato wa kunyonga ni mchakato ambao haupiti kwa mtu mmoja, kwa maana kwamba hatua ya kwanza ni mahakama. Mahakama ikisha hukumu na mahakama ya rufaa labda huyu mtu akakata rufaa mahakama ya rufaa, na mahakama ya rufaa ikabariki maamuzi ya mahakama kuu, haishii hapo tu. Hatua inayofuata ni kwamba yule afisa wa unyongaji wa serikali atakuwa achukue majina ampelekee rais, amiri jeshi mkuu, na rais atie saini kwenye hati ya kunyonga. Kwa rais akitia saini kwenye hati ya kunyonga, sasa ndipo wale wanaohusika na kunyonga wataendelea na hatua hiyo. Kwa hiyo kama rais hajatia saini ile hati ya kunyonga, basi hata kama mtu amehukumiwa kunyongwa mwaka 90 mpaka leo hawezi kunyongwa. Ndio maana Tanzania ukienda magerezani tuna watuhumiwa au wafungwa wengi tu kwa mamia kwa maelfu ambao wamehukumiwa kwa adhabu ya kunyongwa hadi kufa, lakini mpaka leo wako ndani kwa sababu rais ambaye ndio mamlaka ya mwisho hajawahi kutia saini ile instrument au hati ya kuruhusu hawa watu wanyongwe. Kwa hiyo swala la kunyongwa hadi kufa ni modality ambayo inatumika tu kwa maana kwamba lazima aning'inizwe na anyongwe, na sio kunyongwa tu, afe. Lakini kumekuwa na hiyo hoja kwamba kwa nini tusitumie njia mbadala, kama ni sindano tumchome sindano imleweshe, yale madawa yamleweshe, yani ajikute kafariki akiwa salama bila kumzailisha. Sababu yote hayo hiyo ya kumning'iniza na kumwekea mashine, yote ni hiyo inaenda kinyume na haki za watu. Sababu katika dunia hii pia tuna mkataba wa kuzuia mambo yote ya mateso, the Convention Against Torture and the Other Inhuman Degrading, kwamba hata kunyonga kwa kumning'iniza mtu hiyo ni torture, anafariki akiwa katika hali ya mbaya sana. Kwa hiyo wamekuwa wanapendekeza kuwa na modality mbalimbali za kunyonga badala ya kumning'iniza na kuweka mashine, basi hata kama ni sindano basi afe peaceful. Lakini bahati nzuri kwamba Tanzania kama nilivyosema, mara ya mwisho kunyonga ilikuwa ni awamu ya pili. Kutokea hapo mpaka leo hatujawahi kutekeleza hiyo adhabu. Ipo lakini kwenye maandishi, kwenye utekelezaji wa kawaida haitekelezeki.
Wakili Maduhu, je, umeongelea hapo juu ya kwamba tuna watuhumiwa wengi wa hii adhabu ya kifo ambao mpaka leo bado hawajatekelezwa hiyo adhabu yao. Je, tunaweza kusema hapa nchini Tanzania tunajiridhisha na mfumo wetu wa uchunguzi kuhusu watuhumiwa hawa wa hizi adhabu za kunyongwa?
Asante. Mfumo wa uchunguzi sio issue. Unaweza kuwa ni mfumo wa wazi, kwa maana kwamba utaratibu ulifuatwa, mtu alifanya kosa la kwa mfano la mauaji au kosa la uhaini, mamlaka ambazo zinahusika na zikamkamata, zikafanya uchunguzi wake, zikapeleka mahakamani, akapewa nafasi ya kujitetea, akajitetea, na jamhuri ikaweka ushahidi wake, mahakama ikapima ushahidi, ikaona ushahidi gani na uzito, ikamconvict au ikasema kwa ushahidi huu hana kosa. Kwa mfano ikasema kwa ushahidi huu huyu mtu kweli amefanya kosa hili, na mahakama ikamhukumu labda kunyongwa hadi kufa. Halafu akaona hajaridhika na maamuzi ya mahakama kuu, akata rufaa mahakama ya rufaa. Mahakama ya rufaa ndio mahakama ya mwisho kabisa ya maamuzi hapa nchini. Baada ya kukata rufaa, mahakama ikasema kwamba tunakubaliana na maamuzi ya mahakama kuu, uamuzi ulikuwa sahihi, huyu mtu alifanya kosa, kwa tunabariki adhabu iliyotolewa. Sasa then hatua inayofuata sasa ni hatua sasa ya utekelezaji. Kwa hiyo swala la uchunguzi ni swala ambalo ni jambo jingine kabisa ambalo linaweza ikawa hata kama na madhaifu yake, lakini nchi yetu imeweka mifumo ya namna ya kushughulika na jinai kuanzia kwenye ukamataji mpaka kwenye kuendesha kesi mpaka hukumu, rufaa na kadhalika. Kwa hiyo hilo ni jambo tofauti, lakini inapokuja swala la adhabu ya kifo ni swala ambalo linapaswa kuzungumzwa kwa Upekee. Lakini swala la uchunguzi, swala ambalo linahusu makosa yote, hata kama sio makosa ya mauaji, hata kama ni udhaifu, sio tu kwenye adhabu ya kifo, hata makosa mengine ambayo sio ya kifo pia yanaweza kupelekea. Mfano mtu anaweza alisingiziwa kubaka, adhabu ya juu ya kubaka ni miaka 30 na ingine ni miaka kifungo cha maisha. Kwa hiyo issue ya uchunguzi na upelelezi ni issue separate, na issue ya adhabu kwa maana ya kuitekeleza ni issue ambayo nataka tuzungumze kwa upekee, kwa maana kwamba ni adhabu ambayo haifai, haifai, haifai.